Njia ya asili ambayo itakusaidia kwenda kuondoa changamoto ya uchachu midomoni, unaweza ukapunguza vyakula ambavyo vina asili ya uchachu au vyakula ambavyo vina asili ya asidi nyingi sana. Mfano kama vile vyakula ambavyo vinapikwa kwa viungo vingi pamoja na mafuta mengi. Hapa nazungumzia vyakula kama mandazi, chapati, vitumbua, pilau, biriani na vyakula ambavyo vina viungo vingi, aidha ni pilipili kwa wingi au watu ambao mnapenda kutumia mayonnaise, wanatumia tomato sauce, ambao mnatumia ndimu, mnatumia ukwaju, maembe mabichi, limao. Hivyo ni vyakula ambavyo huwa vina asidi nyingi sana. Kwa hiyo jaribu kupunguza ili uweze kupata suluhisho la kudumu. Lakini pia njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia, endelea sana au ongeza kiwango chako cha lishe kwa maana ya mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Unaweza ukatumia vyakula ambavyo vina vitamin B12 au iron pamoja na folic acid. Unaweza ukapendelea kula vyakula kama maini, lakini ukatumia mboga mboga za majani kwa wingi, matunda, mayai pamoja na nafaka zisizokobolewa. Lakini jambo lingine, pendelea sana kutumia maji kwa wingi. Usinywe maji tu kwa sababu unaumwa au usinywe maji tu kwa sababu umeona kiu. Hapana. Kunywa maji kidogo kidogo, isipite siku nzima haujanywa maji. Kunywa maji kulingana na kilo zako jinsi zilivyo. Lakini jambo la mwisho, jitibie changamoto zako za mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hapa namaanisha kama una shida ya acid reflux, kama una shida ya vidonda vya tumbo, kama una shida ya gesi kujaa tumboni na bawasiri, jitibie hizo changamoto, itakusaidia sana kuweza kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako. Share, like, comment na wengine wajifunze zaidi.